Fuatilia bwana series ya Kazamoyo, niko naye hapa. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Ah, safi za kupendeza.
Ah, za kupendeza kama unavyoziona ndugu yangu eh.
Uko peke yako, umekuja na baby pembeni?
Ah, baby apendagi mambo haya, kwa hiyo niko kwa mida hii niko single.
Uko single?
Eh.
Acha bwana.
Kwa mida hii mimi niko single, kwa mida ya nyumbani mimi niko double.
Uko dabu.
Eh, hapa niko single, nikiwa nyumbani niko double.
Kwa akijitokeza
Ah, naruka naye tu.
au vipi?
Eh.
Okay, kuna hii series ya Kazamoyo ambao wengi wanaifuatilia na kuna tunasema kwamba character umeweza kuipewa na mashabiki zako wangetamani kujua kwa mara ya kwanza unapewa ile character, kwako wewe ilikuwa vipi? Ilikuwa ngumu kuweza kuifikiria kwamba unawezaje kuiapply watu kuelewa na kupata ujumbe kama walivyozoea kupata ujumbe kupitia wewe kwenye movie zingine mbalimbali?
Kwanza nimshukuru director wangu wa Kazamoyo anaitwa Ali Njenje, nimshukuru yeye mwenyewe amenitazama akaona bora huyu ndio anafaa katika karata hii, ndio maana akaniweka kama mbea sugu.
Okay. Huku umeplay kama Mbeya Sugu, lakini tukiingia kwenye tamthilia ya Jua Kali umeplay kama Ndindi.
Yaani mimi mwenzenu napenda kushukuru, napenda kumshukuru Alamata Lea Mwenda Mseke, tajiri bosi kabisa, hana baya, hajalogwa mjini, yuko juu juu muda wote, maokoto kama yote. Napenda kumshukuru tajiri yangu huyo, yaani kwenye Jua Kali akaniweka sehemu ya kulilia mapenzi na
Mapenzi. Ndio maana nataka nikuulize hapo hapo, ni kweli unalilia mapenzi?
kweli na mimi nalilia mimi kwenye mapenzi, yani kama alijua kama mimi mapenzi, mimi napenda mapenzi yananiumiza, hamna kitu kinachoniumiza mjini kama mapenzi.
Na unang'ang'ania kweli mapenzi?
Nang'ang'ania kweli, mimi nikimpata bebe mpaka mwenyewe anasema jamani, mbona huyu mimi najuta kumchukua huyu nani jamani, katokea wapi bibi huyu? Unajua unaweza kuwa na bwana bwana akajuta kukutongoza. Ndio mimi sasa kwenye mapenzi niko hivyo.
Je, labda katika ile series tuseme series za kwenye Jua Kali, watu walivyoona karakta yako, hakuna watu ambao wameweza kukufuata au kukuona kwamba wewe bwana bwege wa mapenzi unalilia mapenzi?
Yaani mimi nataka nisemeje, Jua Kali imenizalishia kazi zote. Watu wameniona kwenye Jua Kali wakanipenda, ndo kazi zinakuja. Kwa sababu kipindi sijaanza kushuti Jua Kali nilikuwa tu nipo naendelea na maisha yangu, lakini nilivyoanza kuingia kwenye Jua Kali, msimu wa kwanza wa Jua Kali zilimiminika kazi nyingi. Nimeruka msimu wa kwanza na wa pili, nikaitwa kwenye Beg Tatu na Chuchuansi. Baada ya kuniona kwenye Jua Kali nikafanya vizuri. Baadaye hapo nikaja nikaitwa kwenye Moyo, nikaingia kwenye series mbalimbali, kwenye Mama Kimbo nikaingia, yani hivyo. Baada ya kuniona bosi kanitengeneza Lamata mkali, nikaonekana kwamba huyu ana hisia kama zote.
Na ile lafudhi ya lugha ambayo unatumia kwenye tamthilia zako ni lafudhi halisi au wewe huo unaenda nao kwenye character yote ambayo unapewa?
Hapana, mimi mama yangu mimi ni Mwela, mimi nacheza Kimwela, yani upande Mwela upande Muyao. Mimi siigi lafuzi ya mtu. Mimi nyumbani na Chingwea kusini huko.
Leo umekuja kwenye birthday ya Rashida Wanjala, na kawaida Rashida Wanjala birthday zake bwana uoga kuna viudambu udambu vya vigoma, lakini mpaka sasa hivi hatujaviona.
Kigoma kipo kinapashwa, nimemsurprise ndugu yangu. Ndugu yangu nimemletea Kigoma. Kwa hiyo Kigoma hapa kinasubiri, nimemwambia tulia, usiingie ndani, usiende kokote. Kigoma kinakuja.
Kigoma kinakuja.
Kinakuja hapa kinaungurumisha Kigoma, kimaliza naingia ndani.
Na wewe utanguruma?
Na mimi niko hapa sina baya, niko hapa Sina mbambamba.
Una mbambamba. Wewe.
Kwa hiyo Yani Rashida afanye birthday kwa nini?
Uko single.
Kama tuliweza kumpelekea Kigoma mjini FM, tunashindwaje kumletea Kigoma Small Planet? Na kule ndio mbali kabisa. Hapa karibu tu Kigoma unatembea kwa miguu. Kwa hiyo Kigoma kipo na tunasharuka hapa, maisha yataendelea.
Lakini wengi wanashangaa mpaka sasa hivi watu sio wengi sana kama watu walivyozoea kwenye shughuli zake zingine.
Watu wapo, si bado mapema saa hizi. Wapo na watu wengi sana wanakuja na wanaendelea kuja. Simu kama hivi zinapigwa za watu, tiketi zao zipo, ziko mikononi mwa watu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante kipenzi.
Bwana, nilikuwa na mwigizaji wa Bongo Movie na tumeanza kupata vitu viwili vichache kuweza kujua yeye ni nani, kazi zake anafanya vipi. Lakini usiku wa leo kwenye birthday ya Rashida Wanjala ameweza kumwandalia surprise kwa ndugu yake, rafiki yake Rashida Wanjala. Bwana, mimi naitwa German Lanas Voice na hii ni BK TV.